Wakaleta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani, nao wakamtenga Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath-Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtorethi yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea nanyi kwa Bwana. Nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti, wakawaogopa Wafilisti. Wanaweza wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba tuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli. Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketeza, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Na watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatilia Wafilisti, wakawapiga hata walipofikia nchi ya Bethkari. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti wakashindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekroni mpaka Gathi, na Waisraeli wakaokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Naye huyo Samueli akawaamua Israeli siku zote za maisha yake. Kichwa cha somo leo kinasema kuweka mawe ya ukumbusho katika maisha yetu. Kuweka mawe ya ukumbusho katika maisha yetu. Tufumbe macho tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Nena nasi kupitia neno lako. Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu na mkumbushaji na mfundishaji leo. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Kuweka mawe ya ukumbusho katika maisha yetu. Sura ya 7 ni mwendelezo wa kisa cha sura ya 4 mpaka ya 6 juu ya vita kati ya Wafilisti na Waisraeli. Kuanzia sura ya 4 ya Samueli wa kwanza mpaka sura ya 7 ni vita ya Waisraeli na Wafilisti. Unapoanzia sura ya 4 mpaka ya 6 utagundua kulikuwa na vita nyingi ambazo wamepigana. Na katika vita mojawapo wana wa Israeli kwa sababu wamemwasi Mungu, Mungu akawaacha, wakapigwa. Walipopigwa siku hiyo wakafa watu 3,000. Mnanisikia? Watu elfu ngapi? Wakasema, tumepigwa kwa sababu hatuna sanduku la Bwana. Twendeni tukachukue sanduku la nani?
Wakakimbia kulichukua sanduku la Bwana huko Shilo. Walipolileta sanduku la Bwana wakapigwa tena watu 32,000. Bahati mbaya ni lile sanduku la Bwana likatekwa na watu gani? Na watu gani? Mungu ametekwa mateka. Akapelekwa kwa Wafilisti. Kwa Wafilisti amekaa miezi 7. Wakamuingiza kwanza kwenye jimbo la Wafilisti moja la Gathi, ambapo kulikuwa na mungu wao Dagon. Wakakuta ameanguka. Mara ya pili tena mpaka mikono imekatika katika. Wakamhamisha jimbo lingine la Ekron, hivyo hivyo Mungu anawapiga na majipu wanakufa. Wakamhamisha kwenye jimbo lingine la Eskaloni, hivyo hivyo wakamhamisha. Mwisho wakasema tutakufa, hili sanduku la Mungu wa Israeli tufanye nini? Turudishe. Wakaita wachawi na washirikina, tufanyeje kulirudisha? Maana wanakufa majipu. Waisraeli wanaendelea, sanduku limetekwa, wanaabudu miungu, wanaabudu Mabaali, wanaabudu Maashtoreth, sanduku limetekwa. Na kuhani ambaye aliyekuwepo Eli, siku sanduku linatekwa akafa. Watoto wake wawili Fenias na Hofni walikuwa waasi, nao wakafa. Kwa hiyo Shilo kumebakia hakuna kuhani isipokuwa mtoto Samueli. Tunaelewana wapendwa? Sasa tunapoanza sura ya 7, tayari sanduku limetoka kwa Wafilisti, na walichokifanya wale washirikina wakamwambia hivi, kama haya mapigo na vifo na majipu ni kwa sababu ya sanduku hili tutajua, lakini kama tu ni bahati mbaya tutajua. Masheha wakawauliza, tufanyeje sasa? Wakasema, chukueni ng'ombe wanaonyonyesha wawili ambao hawajafungwa ile ya kulimia yoko, muwaachishe ndama zao, mwafunge kwenye mazizi. Halafu hili sanduku mliweke kwenye gari linalokokotwa na ng'ombe. Hao ng'ombe wakinyosha njia bila kuambiwa na mtu kutoka huko kwenye nchi ya Wafilisti, wanyoshe njia kuelekea Israeli, kupandia barabara hii ya Kiriath-Yearimu, tutajua mapigo yalitoka kwa nani? Bwana. Lakini kama sio hivyo, wakizubazubaa humo tu wanaenda vyovyote, tutajua ni bahati mbaya tu. Lakini pia muwe mmetengeneza na sadaka. Sadaka gani? Mtengeneze panya wa dhahabu kulingana na idadi ya viongozi wa majimbo wale. Lakini mtengeneze majipu ya dhahabu kulingana na majipu yaliyowapiga kulingana na masheha, muweke humo kwenye gari. Walipotengeneza hivyo, wakaweka yale majipu ya dhahabu na panya wa dhahabu kwenye gari. Halafu wakachukua wale ng'ombe wakawaachisha watoto kunyonya, wakawafungia kwenye zizi, wakawafungia ile sanduku bila kuwapiga wala kuambia piteni njia hii, na wamewafungia sanduku wanaelekea huku. Ng'ombe wakageuka, wako wanalia, ndama zao wanalia kwenye mazizi, lakini badala ya kugeuka waelekee kwenye ndama waliko, wanalia wanaelekea njia ya kwenda Israeli, Kiriath-Yearimu. Masheha wa Wafilisti wakasindikiza, ngoja tuone leo wanakata mitatu. Si ng'ombe wanaliaje? Sisi sio wafugaji. Hivyo hivyo. Mlie kidogo hata watu waliozaliwa mjini wajue kwamba ng'ombe wanaliaga. Wakanyosha, masheha wanafuata, wanafuata, wanafuata. Walipofika mpakani wakasimama, wakaliona sanduku hilo lilipovuka mpaka limeingia Kiriath-Yearimu, ng'ombe wakasimama wanalia. Mnanielewa? Kituko ndipo tunapoanza sura ya 7. Kwa nguvu za Bwana sanduku limerudi. Hawa watu wa Kiriath-Yearimu wameliona, hawakuhangaika na hilo wala kutoa habari.
Rudi, kituko cha kwanza, watu 7,000 wakafa, maana walienda kuchungulia sanduku. Hey, sanduku limerudi, kuna nini? Bwana akapiga. Wafilisti wasiomjua Mungu hawachungulia sanduku. Hawa wanaomjua Mungu wanachungulia nini? Na imeshazuiliwa usichungulie. Walipoona hivyo, hawakulibeba tena kulipeleka mahali pao pa Shilo. Wakasema hili sanduku nalo limezidi. Wakaenda kulitelekeza kwenye nyumba moja ya mtu aliyekuwa anaitwa Abinadabu, likae hapo. Ndipo tunapoanza sura ya 7. Samueli yupo, lakini kwa sababu watu hawana mpango na taratibu na kanuni na amri za Mungu na ibada kwa Mungu, walichokazania ni kuabudu Maashiterothi na Mabaali, wakaachana na Mungu wa Israeli na sanduku la agano likatelekezwa. Biblia inasema likakaa kwa huyu mtu miaka 20. Watu wamekazana kuabudu Mabaali. Hawa ni watu wa Mungu, wanaitwa kwa jina la Mungu, wameacha maagano ya Mungu, wanakazana kuabudu Mabaali, wakijiita ni watu wa nani? Wa Mungu. Wakijiita ni watu wa Mungu. Wafilisti wamerudisha sanduku la Bwana. Sitaki kwenda huko nyuma, kwa nini walishindwa vita kwenda sanduku la Bwana? Wafilisti wamerudisha sanduku la Bwana baada ya kupigwa na Mungu. Lakini wanapofika kwa Waisraeli hawalijali wala haliweki ndani ya sehemu yake, bali wanaliweka ndani ya nyumba ya mtu aliyeitwa binadamu. Miaka 20 sanduku limesahaulika. Na sanduku lilikuwa na nini wapendwa? Lilikuwa na nini? Lilikuwa na nini? Amri 10 za Mungu zimesahaulika ndani ya taifa la Israeli waliopewa amri kwa miaka 20, na huku wanasema ni watu wa nani? Hatari kubwa. Unaweza ukawa ndani ya kanisa la Mungu na ninajiita ni mtu wa Mungu, nimesahau maagizo ya nani? Ninaweza nikawa kanisani na ninasali kwa kweli, lakini nimeachana na taratibu za Mungu na amri za Mungu nimeacha, maagizo nimeacha, kanuni nimeacha, lakini najiita ni mtu wa Mungu. Ninachokifanya ni ibada kwa Mabaali tu. Na leo kanisa hili tunapofika katika siku za mwisho za kufunga historia, kuna kitu tunachokiita compromise, kushusha neno la Mungu kusudi tuendane na kanuni na taratibu za dunia, na huku tunajiita ni watu wa nani? Tunaabudu, tumeacha kanuni na taratibu za Mungu. Naomba nikwambie, kwa mtu wa Mungu there is no compromise. Ukitaka kuwa salama katika kizazi hiki, no compromise. Haleluya. Usikubali kuvutwa na mivuto ya dunia. Utabaki unaabudu Mabaali na Maashiterothi ndani ya kanisa la Mungu. Umeacha Mungu. Mwacha Mungu na baki unaabudu tu. Ndipo itakapokuja ukiangalia yanayotendeka unashindwa kutofautisha Mwadventista ambaye anatakiwa kuwa nuru ni nani, aliye nuru amumulikie mwenzake ni nani, na asiyekuwa nuru anayetakiwa kumulikiwa ni nani. Unakuta wote wako sawa. Biblia inasema sisi ni nuru. Haleluya. Wewe na mimi ni nani? Nuru. Maana yake kuna watu walioko gizani wanatakiwa kuiona nuru kutoka kwako. Haleluya. Wewe Mwadventista mahali popote, wewe ni nani? Nuru. Haleluya.
Wanasema huyu naye si Mwadventista. Maana yake ni moshi huo. Huyu lakini huyu ni msabato, msabato huyu. Huyu kama msabato. Huo ni moshi ambao utakao wake watu waone. Haleluya. Usijichanganye. Mahali pengine niliwaambia kwenye vijana, nikaambia tuna shida ya vijana leo katika makanisa yetu, wanajizima data, wanajisahaulisha kwamba wao ni wasabato. Unajizima data. Hata ukijizima data, wale vijana wote mlio nao, wa kike na wa kiume, wanakujua wewe ni nani. Hata mfanye ya aina moja, wanakujua wewe ni nani. Wanajua tu huyo amejizima data. Wakiwa peke yao wanakusema. Uongo kweli? Wanakusema. Fulani naye bwana si msabato lakini hamna kitu yule. Alafu mkutano au ya mshikaji vipi? Mambo vipi? Mnaenda. Lakini wamekusema wanakuja ni msabato hamna kitu. Kumbuka Waisraeli hawajabadilika kuwa taifa la Mungu, hawajabadilika. Na Mungu hajawaacha. Lakini wameiacha Torati na amri pembeni, wanaabudu manini? Mabaali, na bado ni watu wa nani? Kwa hiyo kuitwa Mwadventista msabato hakutakuzuia kuabudu mabaali ukiachana na neno la Mungu. Kubali kuwa na neno la Mungu. Haleluya. Kubali kuwa na neno la Mungu. Baada ya miaka 20 Mungu amewaacha wateseke. Amewaacha. Halazimishi. Unajua Mungu wetu ni wa upendo. Haleluya. Mungu ni wa nini wapendwa? Halazimishi hata kidogo. Halazimishi. Anakufunulia, anakushawishi, anakushauri, anakuonya, akiamua anaweza kupiga fimbo kidogo ushituke, halazimishi. Mungu akawaacha wateseke, wana sanduku miaka 20. Biblia inasema ndipo wakamwombolezea Bwana. Maana yake ni nini? Mikono ya Wafilisti iliwatesa, ikawaminya, na wameacha Mungu wa wokovu wao, wanateseka. Mungu akaruhusu Wafilisti wawafinye. Akili ikaja, wakamwombolezea Bwana. Na nabii yupo, wanateseka na nabii yupo. Samuel ametulia, maana tafanyaje? Watu ni waasi. Walipomwombolezea ndipo Samuel anapata nafasi, akawaambia, sikilizeni sasa, kama mmegundua mmefanya kosa, sikilizeni, tunahitaji toba. Haleluya! Dawa ya dhambi ni nini? Toba. Kusanyikeni wote Mispa, kusanyikeni Mispa, tufanye toba. Mstari wa 6 ule na wa 7. Siku ile walipofika, akawaambia jambo la kwanza la toba ni kufunga na kuomba. Haleluya. Wakafunga siku ile, wakasema huko tumemfanyia Bwana dhambi. Yaani ninafurahia sana hiki kitu. Yaani watu wamejitambua kwamba wamemfanyia Bwana nini? Dhambi. Naomba niwaambie wapendwa, Mungu hachukii mwenye dhambi, ila anachukia nini? Hata ungefanya dhambi ya namna gani, Mungu hakuchukii hata siku moja. Mungu hakuchukii. Haleluya. Wote Mungu anatupenda. Haleluya. Ila dhambi ndiyo anayofanya nini? Anayechukia. Wana wa Israeli pamoja na mambo yao yote waliofanya, waliposema tumefanya dhambi, Samuel akamwambia sasa, hatua ya kwanza ni matengenezo. Matengenezo yake ni nini? Wana wa Israeli akawaambia Samueli, yaondoeni sasa Mabaali na Maashtorethi, mkamtumikie Bwana peke yake, Mungu wa baba zenu aliye mkuu. Haleluya. Sikiza wapendwa, Mungu anatamani kuona kanisa likifikia kwenye kusanyiko la namna hii, watu wakifunga na kuomba. Haleluya. Kanisa leo tunahitaji makusanyiko ya namna hiyo kuliko ya namna nyingine yoyote. Makusanyiko ya kufunga na kuomba ni muhimu kuliko makusanyiko yoyote. Haleluya. Makusanyiko ambayo watu wanajisalimisha mikononi mwa Kristo. Haleluya. Mungu anakuwa ni Mungu wao, Wanapojinyenyekeza, watu wanaodai kuwa ni wa Yesu, kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wao, wanaodai kuwa Yesu anakuja haraka mara ya pili, lazima wafunge na kufanya nini? Na kuomba. Maana Waefeso 6:11 anasema, maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nini na nyama, ni juu ya wafalme wa giza hili, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini. Vita yako ni ya kiroho. Yaweza kutokeza ukaiona katika mwili, lakini pambano kubwa hulioni, ni la kiroho. Na hiyo dawa yake ni kufunga na kuomba na kuungama dhambi. Na hii ndiyo pekee itakayoleta uamsho na matengenezo na kuwafanya watu tusimame katika kipindi hiki. Walipofanya toba ya kweli na kumlilia Mungu na kumwambia Samueli tuombee, na Samueli alipomlilia Mungu, Mungu akaitika. Haleluya. Haleluya wapendwa. Sikiliza mpendwa, ukimlilia Mungu, Mungu atakuitikia. Usikate tamaa. Katika shida yoyote ulio nayo, ukimlilia Mungu, Mungu atasikia. Shida yetu hatuna muda wa kumlilia Mungu. Haleluya. Hatuna muda. Tunafikiri mambo tunaweza kuyasolve kwa akili zetu, kwa uwezo wetu, kwa nguvu zetu. Hatuna muda. Vijana hatuna muda. Naomba niwaambie vijana wangu kutoka Kimara, mnaimba vizuri. Shetani anaweza kupitia kwenye uimbaji huo huo. Maana tumeona vijana wengi wakiimba, mwisho wanasikia kuimba, mwisho wanageuka wanaimbishwa na shetani. Hii anatoa moja nje, hii kwenda nje. Hamjaona? Lazima muimbe na kumlilia Mungu awasimamishe. Haleluya. Hizo karama zisitumike vibaya. Zisitumike vibaya. Yaani hii ndio siri. Hii ndio siri. Ukimlilia Mungu anakusikia. Wewe unayenisikiliza leo hapa Mikocheni ni hivi, sahau mengine yote, lakini jua ukimlilia Mungu, Mungu atakusikia. Haleluya. Mungu atakusikia. Mungu atakusikia. Walipofanya toba ya kweli na walipomlilia Mungu wa Israeli, Bwana aliitikia. Na wakakoma kutoa sadaka kwa Mabaali na Maashtorethi, maana wamegeuka kwa mioyo yetu yote kumgeukia Mungu wa Israeli. Haleluya. Wapendwa, kuna kashida hapa. Yesu anachokitaka, tukishaungama dhambi na kuiondoa Mabaali katika maisha yetu, mioyo yetu itageuzwa kwa Mungu sawa sawa. Yaani usichanganye ibada. Haleluya. Usichanganye nini? Double allegiance. Yaani unakuwa na kujitoa mara mbili mbili. Yaani una kitu unachokitegemea, halafu unasema tena nataka kumtegemea nani? Usichanganye ibada. Usichanganye mawazo na uelekeo. Walipojitoa kwa Mungu walikuwa wamegeuka. Nyuma geuka, wakaacha kutolea Mabaali na Maashtorethi, wakaenda kumtolea sadaka Mungu. Haleluya. Sikiliza mchana wa leo, wewe uliyeko hapa, usichanganye ibada. Kama unaamini unakuja kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ndiye uliyebatizwa kwake, usichanganye ibada. Njoo kanisani na sadaka zako kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Na zaka zako kwa Mungu aliye hai. Usianze tena kumangamanga kutoa sadaka wapi na wapi. Wengi wa washiriki wetu leo mnaenda kununua maji au kununua udongo. Lini udongo ulioumbwa ukubariki wewe?
Bahati nzuri hapa Mikocheni hamna. Haleluya. Lakini iko shida leo. Ninaisema hii sio kwamba mpo, lakini wako watu wanaodai ni washiriki, wanamwamini Yesu Kristo, wanaenda kwa wale wana matunguli. Si mnawajua nikisema hivyo? Na bahati mbaya kuna washirikina wa kileo, waganga wa kienyeji wa kileo, wanaitwa watabiri. Mmeshawasikia kama manabii. Ukija na kuangalia anasema wewe nyota yako imechukuliwa iko Tanga. Nana na nyota. Ukisoma kwenye Biblia nyota ni malaika. Haleluya. Nyota yako imechukuliwa iko Tanga, tunataka kuisafisha. Mbaya wako tunamjua, mchawi aliyekufanya hivi, biashara zako ziendi kwa sababu kuna mtu fulani anaanza kukutabiria na una paniki. Umekwenda unaanza kuishi kwa nyota. Mungu aliyekuumba hajakuumba uishi kwa utabiri. Acha kuchanganya ibada. Wana wa Israeli wakaacha ibada ya Mabaali na Maashtorethi. Leo kuna wasabato wetu wamechukuliwa na watu wanaojiita ni manabii. Anakuja kabisa, unaenda pale na kutabiria. Si mmesikia nyewe kule? Si wapo? Anakuwa kama nabii yani, tena anajifanya ni mcha Mungu kweli kweli, ni Mkristo safi anayemwomba Mungu. Mpaka mwingine anasema hata ukileta udongo wako mimi nitakutabiria. Sijui ukinionyesha mkono nitakutabiria kwa jina la Yesu. Umerogwa na ndugu zako. Mwingine amegonganishwa mpaka na wazazi wake na ndugu zake wote, kwamba mafanikio yake yamekamatwa na ndugu zake, na jamaa ameamini kabisa na kwenda ni waadui. Mnanielewa? Paka akipita nyumbani kwake akasema yale mapaka yanapita. Sasa jamani, mapaka utayazuia? Si yanapita kwa nyumba? Si kuna mapaka yanapita pale kweli? Yanapita. Wale wote ni wabaya, ni mpaka wabaya wanatumwa kichawi na unaamini. Acha kuchanganya ibada. Haleluya. Haleluya mkutano. Acha kuchanganya ibada. Acha. Mungu hawezi kusikia. Wana wa Israeli waligeuka wakaacha kila kitu. Sasa wakati wamekaa wako pale wanaungama maungamo ya dhati na kutoa sadaka, mioyo yao inamwelekea Mungu, lakini bado wana hofu. Wafilisti wakasikia, wakasema wale watumwa wetu wanataka kujikomboa, wanafanya kitu cha ajabu, wanatoa sadaka na vitu vingine. Walipochunguza sema wamekusanyika Israeli nzima, wanajipanga tuwapigie pale pale. Wakakusanyika jeshi kubwa kutaka kufanya nini? Kuwapiga. Kama kawaida ya binadamu ambaye hajazoea kuwa na uzoefu na Mungu, wakaanza kuwa na hofu, hofu kubwa, hofu. Hofu namna gani? Kubwa. Samueli akawaambia wala msihofu. Hawaelewi. Maana mabwana zao waliowatesa zaidi ya miaka 20 wanakuja. Samueli akamwambia leteni ndama hapa. Alipokuwa akimtoa kafara, kumbuka watu wamekubaliana na mabadiliko, wameacha ibada zote na Mungu amewaitika, lakini bado wana hofu. Wana hofu. Wanafikiri Mungu hajawasikia. Na shetani huwa anatumia kitu hicho. Wakati umeungama dhambi, umeomba na una uhakika kabisa, maana dhambi kisha ungama, umeungama imesamehewa. Haleluya. Shetani anakuja na kitisho, unaanza kuwa na nini tena? Hofu. Ni mara ngapi umeomba alafu ukitoka kwenye maombi tatizo unaliona halijaondoka, unarudi kwenye hofu? Ni mara ngapi? Si mara nyingi. Hiyo ndio shida. Na shetani yuko hivyo. Kwa hiyo alitaka kuwarudisha wana wa Israeli warudi kwenye maibada ya Baali na Maashera. Wanapomkabidhi Mungu maisha yao na mioyo yao, Wafilisti sasa wanakuja. Ndio shetani huyo. Wanakuja, mnataka kufanya nini? Tunakuja kuwapiga. Hofu. Yawezekana katika maisha yako umeombea jambo fulani na ukaamini kabisa Mungu amesikia, halafu ukashangaa unachokiona ni nini? Tofauti, ukakata tamaa. Kweli si kweli? Hofu. Na Mungu anairuhusu aone imani yako. Ngoja niwaambie, wana wa Israeli wanapatwa na hofu. Samuel anawatuliza.
Chinja, wale wazee wanalia, tuombe kwa Mungu. Maana sasa mwanzoni tegemeo lao ilikuwa ni Maashteroti na Mabaali, sasa wameondoa. Tegemeo ni kwa nani sasa? Kwa Mungu. Tuombee kwa Mungu, tuombee kwa Mungu. Neno la Mungu linasema hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, lakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Haleluya, haleluya wapendwa. Waisraeli hawakuhitaji kupigana siku hiyo, maana wamejisalimisha. Ngurumo kubwa ilipowapata jeshi la Wafilisti ikawa confuse, kila mmoja akafikiria Waisraeli wameshawafikia humo ndani, akaanza kumkata mwenzake. Kwa hiyo wakageukana, wakakatana, wakauana. Wale waliosalia wakafanya nini? Wakakimbia. Waisraeli walikuwa wameenda kwa ibada, hawana silaha. Wakawafuata na kuangamiza, na hawakuwa na silaha yoyote. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye alikuwa silaha yao. Mchana wa leo naomba nikupe neno hili, na nina hakika Mungu ni silaha yako katika vita yoyote uliyo nayo. Haleluya wapendwa. Mungu ni silaha yako katika vita yoyote uliyo nayo. Haleluya. Sema amina. Haleluya. Mungu ni silaha yako. Simama imara, uwe mwaminifu tu kwake. Yeye atashughulika na yote katika maisha yako. Haleluya. Ngoja niwaambieni, hawa Waisraeli walikuwa hawana silaha na walikuwa ni watumwa, wametumiwa na Wafilisti kwa muda zaidi ya miaka 20, na walikuwa wameenda kuabudu. Haleluya. Hawakwenda na silaha. Mungu akawapigania wakashinda bila kutumia silaha. Na pambano lote hilo alisimamia Mungu. Haleluya. Mungu atasimamia pambano lako. Haleluya. Unajua, mtu mmoja mahali fulani miaka ya nyuma walikuwa wakiendesha baskeli, wanapopita sehemu zenye hatari wanachomeka pale katikati ya sehemu ya ile mnyororo mkubwa pale, wanachomeka upanga. Mliwahi kuona wale walikuwa siku nyingi, mliwahi kuona hiyo kitu? Wanachomeka upanga, najua ndio silaha yake. Mtu mmoja akawa amechomeka upanga, ndio kawaida yake anapita kwenye maeneo ambayo hakuna watu wengi na wanajua kuna majambazi. Howard bila kujijua, majambazi hao wako watatu, wana silaha. Wakamwambia simama, sisi tunataka baskeli. Jamaa na sita sita wanajua, wakaenda wakachukua. Hawana chochote wale majambazi, lakini majambazi kweli. Wakamwambia wewe sasa umebeba upanga ukifikiri ndio utakao kuokoa. Wakachukua ule upanga wake mwenyewe, anambia sasa huu ndio unakukata. Upanga alioubeba ndio unageuka kuwa silaha ya kufanya nini? Wewe. Kwa ulaini wakampiga kile upanga wake kwa kibapa. Unajua bapa upanga eh? Pa! Ondoka zako hapa, tuachie basikeli. Ile mipira yenye mizigo akalikatakata, chukua na mizigo yako, akawaachia upanga na basikeli anaondoka. Akanijilaumu hivi, kumbe ningekuwa sijabeba upanga nisingefanyiwa hayo. Wakati mwingine tunahangaika kwa mambo ambayo hatuwezi kujilinda, ukifikiri una uwezo wa kufanya nini? Wa kujilinda. Lakini angalia vita hii. Vita hii walichokifanya wana wa Israeli ni kumlilia nani tu? Na Mungu akawashikiza kishindo. Sasa cha ajabu, hiki kinaandikwa ni nabii anaandika, lakini wana wa Israeli hawakusikia kishindo. Walishangaa jeshi la Wafilisti kule wanakatana nini tu? Mapanga. Wao kwa wao. Kishindo walikisikia Wafilisti wenyewe peke yao. Sikiliza, siri ilikuwa ni kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Katika kitabu cha Pambano Kuu cha Kiingereza, Great Controversy, ukurasa wa 593 na 594, lile toleo la mwaka 1911, Ellen G. White anaandika kuwa ni wale tu watakaokuwa wamejenga fikra zao katika Kweli za Biblia ndio pekee watakaoweza kusimama katika pambano kuu la mwisho. Haleluya. Umejenga mawazo yako kwenye kweli za Biblia, sio maneno yanayosemwa na mawazo na maneno ya watu, ndio watakaoweza kusimama. Haleluya. Na hawa ndio ahadi ya Isaya 54 mstari wa 17 itatimia kwao, inayosema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Haleluya. Na kila ulimi utakaoinuka juu yako hautaweza kukuhukumu. Haleluya, watu wa Mungu. Ndio maana Biblia inatupa mifano ya watu ambao walishinda katika nyakati zilizopita. Je, haukumbuki habari za Paulo na Sila waliposimama na Bwana gerezani, kwamba minyororo yote, madirisha yote, milango yote ya gereza pamoja na ulinzi wote, katika usiku ule mambo yaligeuka. Haleluya. Haijalishi uko kwenye gereza gani, ukiamua kujitoa, wewe kijana, wewe baba, wewe mama, milango iliyofunga itafunguka. Je, haukumbuki habari ya Shadraki, Meshaki na Abednego waliosimama bila kujitetea, wamejisalimisha kwa Mungu kwamba tanuru lile la moto halikuwa na madhara juu yao? Hiyo haikutii nguvu kwamba hata kama unapitia kwenye matanuru fulani, mioto fulani, ukisimama atakupitisha. Haleluya, haleluya. Je, haikuji kichwani na utafakari habari ya Danieli aliyesimama imara akakesha pamoja na simba, wamegeuka wala nyasi, sio wala nyama. Haleluya wapendwa, huyu ni Mungu huyo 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 tunayemwabudu, aliyefanya simba waliokuwa wameachiwa kutopewa chakula zaidi ya siku 3 waone Danieli kama ndugu yao. Sijui waliona kama ni simba mwenzao amedumbukia au wao ndio waligeuka kama Danieli, sijui. Hivi mtu wa Mungu, hata huwezi kujua na kukumbuka hii kwamba hawa wana wa Israeli, Mungu huyu akiwa anawatoa Misri, bahari ya Shamu ambayo ilikuwa haijawahi kusikika katika historia kwamba bahari inaweza kugawanyika, kwamba ile bahari iligawanyika ikawa barabara isiyo na milima wala mabonde, wakapita. Hivi hilo haliwezi kutia nguvu kwamba huyu Mungu tunayemwabudu ukimtegemea anaweza. Haleluya! Yale mabahari, yale matundu ya simba, yale matanuru ya moto, yale si manini yanayofanya uhofu. Lakini niwakumbushe kitu kingine. Hivi hamkumbuki habari za Daudi na Goliath? Mmesahau kabisa visa hivi vya Biblia, habari ya Daudi na Goliath. Jitu lile ambalo lilikuwa haliogopi chochote na watu wameogopa kupigana naye zaidi ya mwezi na siku 10. Daudi anamwendea kama anayeendea mbwa. Haleluya! Yaani hii inanitia nguvu sana sana. Yaani Daudi anaendea jitu linaloogopwa na mataifa yote, yeye anaendea kama anaendea mbwa. Kinachomfanya amdharau kwa sababu ana Bwana wa majeshi na hana silaha. Silaha alizokuwa nazo Goliath ndicho kinachotumika, upanga wake ndio unaomkata mwenyewe. Haleluya! Na unajua upanga wa Goliath alikuwa Daudi hawezi kuushika kwa mkono mmoja, ilibidi ashike kwa mikono mingapi? Anakata shingo la Goliath kama anakata msumeno, kama anakata mti na msumeno hivi, maana ilikuwa ni jitu. Wapendwa, tunamwabudu Mungu aliye hai. Haleluya! Tunamwabudu Mungu mwenye uwezo. Haleluya! Acha kuwa na hofu na ibada kwa Mungu wako, jitoe kwa uaminifu. Mungu yupo, ni yule yule jana na leo na hata. Bwana Anatuhakikishia kwamba yote yaliyo kinyume chako atayasambaratisha kabisa. Haleluya. Ngurumo na radi kutoka kwa Mungu hutazisikia, lakini katika maisha yako ukimtegemea utaona Mungu akipasua njia, hata unashangaa umepitaje. Sikiza nikwambie wapendwa, yawezekana hatujaona utendaji wa Mungu kwa sababu hatujaamua kufumbua macho na kujitoa. Haleluya. Baada ya wokovu huo wa siku hiyo, ukirudi kwenye kitabu cha Samueli sasa 7:12, baada ya kuona ushindi huo, baada ya kuona yote yaliyotokea na jinsi Bwana alivyofanya kuwapigania Israeli, ndipo Samueli anasema hili jambo haliwezi kupita bure katika historia. Lazima liwe somo, lazima watu wakumbuke. Ndio maana leo tunalisoma, maana Samueli alijua atakuwepo kanisa la Mikocheni, watakuwepo kizazi cha mwisho kusoma hili. Samueli akawaambia, jengeni mnara wa makumbusho. Akaenda fungu letu kuu ile Samueli wa kwanza 7:12. Naomba tusome muone. 7:12. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebeneza, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Haleluya. Baada ya vitendo vya ushindi kutoka kwa Bwana, Samueli akasema lazima tuweke kitu cha ukumbusho, kujua kwamba katika maisha leo vita si yetu, vita ni ya nani? Ndio maana mtunga Zaburi anaposoma haya anakumbuka, anaandika katika Zaburi 121 mstari wa 2 kwamba nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa nani? Aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Mchana wa leo ninaomba utambue mshiriki, hatuji kwenye ibada kama kujifurahisha, tunakuja kumwabudu Bwana aliye msaada wetu, Bwana aliyeziumba mbingu na nini. Geuza mtizamo wa ibada. Wewe uliye mwanakwaya, usije kwa sababu unaimba, unaimba unamwimbia Bwana aliye msaada wako, Bwana aliyeziumba mbingu na nini. Wewe unayekuja tu kwa ibada kila siku, usije kwa sababu ni mazoea, usije kwa sababu ndivyo ulivyozaliwa, ndivyo ulivyoongolewa, ndivyo hivyo ambavyo unaona tu. Usije binti, usije kwa sababu labda watakuona upate wachumba. Unakuja kumwabudu Bwana aliye msaada wako, Bwana muumba mbingu na nini na nchi. Haleluya. Samueli alitambua hili kwamba Mungu ndiye alikuwa amewapigania Israeli. Samueli alikuwa ameona mkono wa Bwana kupitia ngurumo na ushindi wa vita. Alimwona Mungu katika uwanja wa vita. Haleluya. Mpendwa, Mungu yupo kwenye uwanja wa vita yetu. Fungua macho yako nawe utamuona. Je, hujawahi kupita kwenye zahama fulani za maisha? Ni nani aliyekupitisha? Ni nani wapendwa? Ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Je, hujawahi kupita kwenye misukosuko ya aina yoyote katika maisha yako? Si ujanja wako uliokupitisha, ni Mungu. Haleluya. Katika masomo yako, mtu fulani niliwaambia, najua hapa wako wanajua wengi, ni wangapi uliowaacha darasa la 7? Ni wengi wachache? Ni wangapi uliowaacha form 4? Wengi wachache. Wangapi waliobaki form 6? Wengi wachache. Wangapi wamesoma hawajapata kazi? Wengi wachache. Hivi wewe kupata kazi huoni kama ni mkono wa Mungu na kupitisha kwa makusudi? Wewe kila unasoma unafaulu, huoni kama ni mkono wa Mungu huo? Haleluya. Mara ngapi umeenda hospitalini, unalazwa, unatoka, unaugua, unapona, mwaka unapita. Wangapi wameenda na kuishia huko? Haujatambua kama ni mkono wa nani? Wa Mungu. Ajali ngapi unapona? Na nyingine ambazo huzioni.
Bwana yuko katika uwanja wa vita yako kukupigania. Haleluya. Wako mabinti hapo wamekaa muda mrefu hawajaolewa, wanaanza kulalamika. Tafuta mapenzi ya Bwana katika hilo. Haleluya. Wako ni kijana, tafuta mapenzi ya Bwana. Ngoja nikwambie, ikiwa hujauona mkono wa Mungu katika vita zako zote ulizowahi kushinda, basi jihesabu wewe mwenyewe kwamba uko katika kundi la vipofu wa kiroho. Yaani katika maisha yako ya kiroho, maisha yako yote uliyoishi, hujaona mkono wa Mungu ukikupitisha. Kuna shida kwamba unaweza kuwa ni kipofu wa kiroho na kwamba huoni, lakini naomba kuhakikishia kwamba mkono wa Bwana ulioshinda kwa Samueli alivyouona, na wewe uko kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Sikiliza wapendwa, Samueli alipotwaa lile jiwe akasema ni ukumbusho, akaliita jina Ebenezeri. Hayo ni maneno mawili ya Kiebrania yanayomaanisha jiwe la ushindi. Haleluya. Ebenezeri, jiwe la ushindi, lakini ni jiwe la ukumbusho wa ushindi wa Bwana. Haleluya. Jiwe la kudumu la kuwakumbusha watu juu ya ushindi wa Bwana anaowapigania watu wake. Haleluya. Jiwe ambalo litaonyesha kwamba Bwana alitupigania bila sisi tukashinda. Haleluya. Wapendwa, mchana wa leo tunachohitaji kukifanya ni kuwa na shukrani kwa Mungu na kuweka kumbukumbu ya ushindi katika maisha yetu. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema utakuwa na hofu tu na mambo ya mbele kama utasahau jinsi Bwana alivyokutendea katika historia. Wengi tunasahau. Mungu anatendea makubwa, lakini unasahau. Na ukishasahau unashangaa hata mengine yanayokuja na kuogopesha. Mchana wa leo, niseme hivi, Bwana yupo kwa ajili yako. Kumbuka, weka jiwe la ukumbusho kwamba mahali fulani, miaka fulani niliona mkono wa Mungu. Haleluya. Alinipigania. Asingekuwa Mungu nisingetoboa. Na ukishaweka hivyo, ukaiweka kwenye kumbukumbu yako, inakupa nguvu unapopambana na yale yanayokuja, maana una uzoefu wa mkono wa nani? Wa Mungu. Mchana wa leo niseme tena, ninamshukuru sana Mheshimiwa Jaji Magoiga kwa kuweka ukumbusho. Haleluya. Ni ukumbusho katika maisha yake kwamba mpaka kufika hapa ni mkono wa nani? Wa Mungu. Bwana ametupigania, tumeuona mkono wa Mungu. Haleluya. Wewe una ukumbusho gani mpendwa? Yaani nataka uniambia kwamba hujaona mkono wa Mungu? Weka ukumbusho katika maisha yako. Mshukuru Bwana. Weka kielelezo kitakachokuwa somo kwa watu wengine. Haleluya. Kitakachowaonyesha wengine kwamba hata wakisimama wakisema, unaambia mimi nina ushuhuda na Mungu wangu, alishanitendea hiki. Mara zote hatuoni Mungu anayekutendea, na ndio maana hata maombi yetu tunaomba kwa kukata nini? Tamaa. Weka jiwe la ukumbusho, itakufanya usitetereke, ujue Mungu yuko kwa ajili yako. Na shetani anachokifanya mara nyingi ni kuondoa matendo ya Mungu katika maisha yetu, tuhofie ya mbele kana kwamba Mungu hajawahi kutuongoza. Niwasihi mchana wa leo, niwasihi mchana wa leo, unapoangalia katika maisha yako ya imani, ni nini kimesimama katikati yako na Mungu? Yako maashera fulani, yako mabahari fulani, yako mashtoresi fulani yameingilia mahusiano yako na nani? Unataka Mungu akusikilize, yaondoe. Haleluya. Naomba nikwambie, kama kuna mahusiano bandia, ondoa. Haleluya. Kama kuna mafungamano yasiyofaa, ondoa. Kama Zako za biashara, umefungamana na vitu vingine, umemwacha Mungu pembeni na bado unamwomba Mungu. Sikiliza, atakaa kimya na utateseka hata miaka 20. Usalama wako ondoa. Haleluya. Ondoa. Ondoa. Ndipo utakapomlilia Mungu utaona akitenda. Haleluya. Tunahitaji siku ya leo kumshukuru Mungu na kutambua utendaji wake katika maisha yetu. Haleluya. Tunahitaji kusema kama Samueli alivyosema, Ebeneza, maana muda wote, kila dakika inayopita, kila sekunde inayopita, kila nukta inayopita ni kwa neema ya Bwana. Haleluya. Hata kama hujaona matendo makuu, ile kuwa hai leo mpaka dakika hii ni neema ya Bwana. Haleluya. Hivi mnajua hilo? Hivi mmesikia siku hizi watu wanavyokufa kwa kudondoka tu? Hamjasikia? Wengi. Wengi. Mama fulani alikuwa anatoka hapo, mwandishi wa habari, nafikiri kwa mwezi Desemba, yuko na rafiki yake wanatembea, akamwambia mwenzake, nasikia tu hali ni mbaya. Tupu wanambeba kupeleka sijui Regent sijui wapi. Anamwambia, ha, mbona wewe umefanya nini? Amekwisha. Amekwisha. Hata mume wake anapopigiwa wala haelewi, anasema mbona tumemaliza kuongea na mke wangu anafunga kazi, anasema ninatoka kazini mume wangu tumemaliza kazi saa hii. Anamwambia shemeji, ni mimi shemeji yako fulani nilikuwa naye natoka kazini, na hapa tu barabarani saa hii, na hajasema kitu kinamuuma wala nini wala nini. Amekwisha. Shida yetu tunastahili miujiza mikubwa mikubwa. Hata muujiza wa kuwa hai huoni kama ni shukrani. Mchana wa leo, ombi langu na hitaji langu, ondoa vile vikwazo vilivyoko katikati yako na nani? Na Mungu. Tengeneza maisha yako kusudi huyo Bwana akupiganie. Haleluya. Kusudi huyo Bwana akuitikie. Haleluya. Kusudi uone mkono wa Bwana katika vita yako. Haleluya. Mchana wa leo ni wangapi wanasema Mungu nisaidie, nitengeneze mambo haya na mkono wa Bwana unapigania kila siku nione waziwazi. Ziko changamoto ndio, yako mahitaji ndio, iko vita ndio, lakini naamini Bwana atanipigania. Yuko mtu wa namna hiyo? Simame tuombe. Unaamini kabisa wewe sehemu yako ulio nayo kusema Bwana, ninaenda kuondoa tofauti, najinyenyekeza, sihitaji kutoa kafara ya namna gani, ni kumwambia tu Mungu, mimi najisalimisha kwako, halafu mwachie Bwana akupitishe. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Samueli aliweka jiwe kama ni kielelezo cha kutegemeza utegemezi wake kwa Mungu. Sisi leo kusimama kwetu iwe ni kielelezo cha utegemezi wetu kwa Mungu, na hatimaye uwe ushuhuda. Haleluya. Ushuhuda wa toba yetu ya dhati inayorudisha heshima kwa Mungu. Haleluya. Vijana wangu wa kike na wa kiume, simameni kwa Bwana. Haleluya. Ondoeni vikwazo katikati yenu na Mungu, muone Bwana atakavyowatendea. Mtatembea mkiwa ni ushuhuda. Utatembea ukisema Bwana nimemuona. Haleluya. Nimeona mkono wako. Mungu awabariki. Tufumbe macho tuombe. Baba na Mungu wangu, mchana wa leo tumesikia sauti yako ikitukumbusha kwamba tunahitaji kuweka mawe ya ukumbusho wa utendaji wako katika maisha yetu, lakini hautaweza kutenda waziwazi tukuone mpaka tunapoondoa vikwazo vilivyoko kati yetu na wewe. Tusaidie Yesu, tumesimama kwa miguu yetu, unatufahamu wote, na kwa sababu tumeshaomba, tunachoomba sasa tutie nguvu, tushike kwa mkono wako wenye nguvu. Kila mmoja anayedhamiria kusimama kwa dhati akikutazama wewe, usimwache Mungu wa mbinguni. Awe ni kijana, awe ni mzee, awe ni mvulana au msichana, awe ni kiongozi, si kiongozi, awe mwenye uwezo wa kimaisha, asiye na uwezo, tunachoomba ni mkono wako Tupiganie katika vita ya maisha ya sasa, maana hatuwezi kujipigania. Ndio maana hata nukta moja ikipita, sisi si kitu, lakini ni kwa ushindi na rehema zako tu kwamba tunatembea. Bariki kusanyiko lako mchana wa leo, leta nguvu ya Roho Mtakatifu, leta ushindi katika maisha haya, katika vita vya wana wako unavyovijua. Yesu, kawapiganie sasa, maana wamesimama. Na kila mmoja mchana wa leo atoke akiwa amefarijika na kuamini kwamba vita aliyonayo si yake, vita ni yako Mungu wa mbinguni, na kwamba utampigania yeye. Kazi ni moja tu, kujisalimisha kwako, kuondoa vikwazo vyote. Ninaamini Yesu unaenda kutenda kwa wana wako, maana ni ahadi yako kwamba kila anayejisalimisha kwako utatenda, na sisi tunaamini hivyo. Ndivyo tunavyoomba mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.